Kata ya Kahe, peleka maji kwa wananchi wa Miwaleni. Sasa maji yatakuwa hapa, yatakwenda mpaka njia panda, yatakwenda mpaka maeneo ambayo ameyataja huyu mkurugenzi wa MUWASA. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli niwashukuru sana wana CCM walioandaa ilani, lakini pia nishukuru sana na kuipongeza serikali yangu ambayo imekubali kutekeleza yale ambayo waliahidi. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu wananchi wa eneo hili mtaanza kupata maji ya bomba. Bwana, naomba uniambie ni lini utakuwa tayari umeleta haya maji kwa hao wananchi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utakamilika ifikapo Septemba mwaka huu.
Jamani, mpigeni makofi mtaalamu. Kwa Septemba mwaka huu wale waliokuwa wanakwenda kuchukua maji kwenye visima kwa kutumia ndoo, sasa itakuwa ni mwendo wa bomba. Sawa jamani? Kwa mimi nikushukuru sana na nikutake sasa uende kwa hiyo ahadi yako. Kwa hiyo ndugu wananchi, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuonyeshwa eneo lenyewe, lakini nimesema siwezi kuona tu bila kuongea na ninyi, angalau kuwasalimia, lakini kwamba na taarifa kwamba haya ndiyo yanayofanywa kwa kweli na serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwanza yeye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndiye huyo huyo sasa anayetekeleza yale maelekezo yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi wakati wa ilani, ambao ndani yake ni ninyi mlionyosha mikono. Hongereni sana wananchi wa hapa. Kwa baada ya hapa, Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wote mlioko hapa, viongozi wa kijiji, viongozi wa kata, viongozi wa serikali na viongozi wa chama wote ambao tuko pamoja hapa, naomba niwashukuru sana, na mimi sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kuona eneo ambalo mnafunga hiyo mitambo. Lakini kabla sijaondoka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amewaomba sana ninyi mwe walinzi wa miundombinu ambayo itajengwa hapa. Mko tayari kuwa walinzi? Nauliza, mko tayari kuwa walinzi? Mbona mnajibu kwa unyonge? Mko tayari? Sawa. Sasa kama mko tayari, hii miundombinu ni kitu kimoja, lakini kuna ulinzi wa eneo hili. Eneo hili likichoma moto, eneo hili likikaa hii miti ikaondoka, eneo hili likikauka na maji yanapotea. Kwa hiyo niseme, niwaombe sana, pamoja na kulinda miundombinu ambayo inawekwa hapa, naomba mlinde eneo hili. Kwanza niwashukuru kwa jinsi ambavyo mmelinda, kwa sababu naliona eneo hili liko vizuri, ni eneo la kijani. Hongereni sana wananchi wa eneo hili. Naomba muendelee kulilinda eneo hili liendelee kuwa hivi. Kuwa hivi ndio maana tuna haya maji. Ikishakuwa tofauti na hapa, haya maji hatuna. Kuna wenzangu ambao ni wafugaji. Wafugaji ni wazuri sana wa kutamani maeneo ya kijani kama haya. Akishaona eneo limependeza kiasi hiki, yeye anaona ni halali yake. Lakini anasahau kwamba eneo hili hata sisi tusiofuga tunalihitaji kwa ajili ya mambo mengi mazuri.
Eneo hili ni Kahe. Kuna mradi ambao unaendelea wa maji, tunauita mradi wa maji Miwaleni Njia Panda. Mradi huu tumeubuni kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Njia Panda. Eneo la Njia Panda ni eneo ambalo kwa sasa lina wakazi wanaokadiriwa kuwa 13,000. 13,000. Na mahitaji kwa sasa kwenye hilo eneo
Ili tuweze kuwasikiliza viongozi wetu siku ya leo.
ni lita laki tisa.
Karibuni sana wananchi wote, karibuni sana popote unaposikia sauti hii, karibu sana.
Laki tisa. Ni sawasawa na lita 11 kwa sekunde.
Na wageni wetu wamekwisha kufika, karibuni sana tuweze kuwasikiliza siku ya leo.
Ni eneo ambalo kwa sasa lina changamoto kubwa ya maji, lina mgao mkubwa, lakini eneo ambalo la Njia Panda ni eneo ambalo sisi tumelichukua kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 kwa maana ya kulihudumia. Kabla ya hapo lilikuwa linahudumiwa na jumuiya za watumia maji Kilwa Kahe na Kilema Kusini.
Hapa tulipo ni kuna chanzo, kuna kisima cha maji ambacho kilichimbwa na wenzetu wa jumuiya ya maji, ambacho kisima hiki ni kisima kwa kitabu tunaviita visima artesian, kisima ambacho kinatoa maji chenyewe bila kupampu. Eneo hili tulipo ni eneo ambalo ni potential sana kwa maji ya ardhini, na ndio maana unaweza ukaona kuna chemichemi zipo kubwa zinapita, utapata nafasi ya kutembelea utaona. Mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.3 mpaka kukamilika kwake. Na mradi huu utahusisha ujenzi wa intake ambao tayari tumeshaanza kuijenga, iko hapo, tuna nafasi ya kuiona.